Gumzo la mjini kwa siku za karibuni ni kuhusiana na suala zima la msanii wa Bongo Flava H Baba ambaye anaaminika anamsapoti sana Harmonize, sasa akageuka na kuonekana kumsapoti Diamond Platnumz. Inafahamika kwa miaka mingi H Baba alikuwa na bifu la muda mrefu na Diamond na amekuwa akimsema vibaya kwenye mitandao, yani mambo anakuwa ni mengi, yani kuhusu mambo mbalimbali anamsema vibaya tu. Baada ya swala hilo kuibua mjadala kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, H Baba ameamua kufanya press conference kupitia YouTube channel yake na kufafanua mambo mengi yanayohusiana na sakata hilo.
Kidogo nataka nizungumze kidogo. Ndio nilisema watu mmekula mmeshiba, acha nishushie kwanza. Naona maswali yalikuwa ni mengi sana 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 sana. Oh, H Baba, kwa nini umeamua kumpost Diamond? Sijui kwa nini, si umeamua tena mara si umemfollow Harmonize, mara si umefanyaje? Mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini nataka niseme kitu kimoja, ni kwamba hebu tufikie mahara basi tuweke heshima kidogo. Tufikie mahara mheshima wazetu pia. Tufikie mahara mtuheshimu ili tuheshimiane watu wote kwa pamoja. Mimi nawaheshimu sana mashabiki, nawapenda sana na nawaheshimu sana. Lakini kwa nini nyinyi hamtaki kuniheshimu? Unaweka bando lako, unakuja kunitukana bila sababu hizo zote, mimi hata sielewi. Kosa langu lipi? Unajua hivi vitu kuna muda tukae tufikirie na tujue pia kuna ubinadamu na kuna maisha baadaye pia. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Ya kuna vitu vinavyoendelea saa zingine nakuwa sipendezwi navyo kabisa kabisa kabisa. Ushauri wangu ni kitu kimoja. Mwaka jana Harmonize ambaye ni mdogo wangu Konde Boy Jeshi aliweza kumpost Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram na kulikuwa hakuna tatizo lolote. Na watu wengi mlimpongeza na nini, wapo wanaenda kumtukana na nini, lakini alifanya jambo zuri sana mdogo wangu. Big up sana kwake, big up sana Konde Boy. Alifanya jambo zuri sana kwa sababu anajua yeye alipotoka, alikumbuka alipotoka na anakokwenda ni wapi, akaamua. Sasa baadaye tena ndugu yangu Harmonize kaendelea, kafanya game lake, kafanya, kapambana, tumepambana, akakutana na Alikiba, akachukua picha ya Ali ambao wamepiga pamoja, akaposti. Mkaongea kwenu, mkaongea kwenu. Mimi sioni kama kuna tatizo mtu akimposti mtu. Ushaelewa? Sasa nikasikitika kuona ndugu yangu mmoja, ndugu yangu sana sana sana, ndugu yangu sana sana. Ni mtangazaji wa kituo cha redio kikubwa sana, ni ndugu yangu, lakini kuna muda aliongea akavuka mipaka, lakini kwa sababu ni ndugu yangu bana, haina shida. Aliongea vitu vingi, aliongea mambo mengi, lakini mimi nachoweza tu kusema ni kitu kimoja. Usiweke uongo sana kwa watu na usiwaaminishe sana watu uongo, haipendezi. Watu wanamjua H Baba vizuri. Yaani kuna watu huwezi kuwadanganya kitu kuhusu H Baba. Yaani sijui nisemeje, huwezi kuambia kitu chochote. Lakini mimi nilipendezewa na yeye kuwa barozi. Big up sana kwako ndugu yangu. Umekuwa barozi mzuri. Big up sana sana, nimependa. Mimi nakukubali na nakukubali sana, ni ndugu yangu. Ili swala la kwangu mimi kumpost Diamond yani limeleta tatizo kubwa sana, hata sielewi ni nini. Na kati huyu huyu ndugu yangu, huyu huyu ndugu yangu ambaye yeye kazungumza sana juzi, kwa Alikiba yupo, kwa Diamond yupo, kwa Harmonize yupo, na kote anaenda sehemu zote, anaishi kwa amani. Why H Baba kumpost Diamond ndio imekuwa tatizo? Huyu anaenda hizi sehemu zote tatu, anakuja kumshambulia tena H Baba. Ndugu yangu, labda kama ulihisi nikienda kule naweza nikapewa ubarozi, labda wewe ukanyang'anywa, labda mimi nahisi ndio hilo, lakini wewe ni ndugu yangu, tatizo liko wapi? Mimi nikiamua kumpost Diamond, namposti tu kwa sababu account ni yangu na page ni yangu mimi bila tatizo lolote. Mimi sitaki haya mambo haya sijui H ampendi fulani ampendi fulani. No, mimi sitaki hivyo. 2022 tuishi kwa amani na tupendane, tusogeze Bongo Flava yetu isogee juu.
Upendo ni muhimu sana, hakuna kitu kizuri kama upendo. Mimi ni Mtanzania, natokea kwenye familia duni sana. Hawa wasanii wenzangu wote ambao mimi niko nao wanatokea kwenye familia duni. Kwa nini nisiwapende? Maskini anampenda maskini mwenzie. Mimi natokea kwenye familia ya chini kabisa. Sasa leo ninapomwona Diamond kafanikiwa, nafurahi. Napoona Harmonize sasa hivi amefanikiwa, mimi nafurahi. Napoona Alikiba anafanikiwa, nafurahi, sababu wote ni wadogo zangu. Labda sijui mimi kwenye umri wangu mimi na Alikiba labda kidogo sasa tuweza kuwa tuko sawa ama tumepishana kidogo. Lakini ili jambo la mimi kuonekana kama nimekosea, jamani, mimi sikupenda kabisa, sikupenda kabisa. Sikupenda. Mimi nipo Konde Gang for everybody. Nipo Konde Gang for everybody. Mnajua wote. Na mnajua kabisa mimi na mdogo wangu Harmonize, mapambano tunapambana sana, pia nampigania sana mdogo wangu, na siwezi kuongea vibaya kuhusu Harmonize. Hilo naomba mliweke pembeni kwanza. Na siwezi kuzungumza kitu kibaya sasa hivi kuhusiana na Diamond, siwezi. Na siwezi kuzungumza kitu kibaya sasa hivi kuhusu Alikiba. Hapana, siwezi. Nimeamua kwa mapenzi yangu mwenyewe. Kama msanii atakosea nitamrekebisha, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda mambo yaende hivi hivi. Sipendi kona kona. Kama ataongea uongo nitakuja kuongea. Lakini naona mambo yanaenda vizuri. Kwa nini sasa? Why H Baba, kuna nini? Nilikuwa bado hata sijazungumza. Unajua nimekaa nikafikiria nikasema, kosa langu nini mimi? Nimefanya nini kwani? Yaani sijui hata nilichokifanya ni nini. Yaani sababu naona kila mtu ananishambulia, oh, sijui umemunfollow, sijui mimi nataka niulize kitu kimoja. Unajua kumunfollow mtu sio tatizo. Yaani hamjui nimeunfollow mtu kwa sababu gani, hamjui. Yaani mimi ndo najua anachokifanya. Mbona Harmonize aliunfollow watu wote, akaacha mtu mmoja tu, akamfollow mtu mmoja? Mbona hamkusema chochote? Da. Jana sikitika sana. Kila kitu H Baba, H Baba, H Baba. Nimefanya nini? Mimi ni Konde Gang, mnajua kabisa mimi ni Konde Gang. Lakini nikiamua kumsupport Diamond, namsupport tu. Kwani kuna kosa gani? Kwani kuna tatizo? Mbona wengine mnaishi kwa amani? Kwa nini mimi? Yaani kwa nini mimi? Kwa hiyo mlitaka mimi labda niishi na mavita vita ambayo hata hayana msingi kwangu. Ya nini sasa? Mimi niliwaambia na jambo langu ndugu zangu. Niliwaambia nina jambo langu tena ni muda mrefu. Nikamwambia nitaongea Jumatatu, sikuzungumza. Sipendi mwandamo. Mimi ninachotaka ni kwamba mziki wetu usogee. Da. Watu paka wakafika mbali eti oh, kwa kuwa jina lake alikuwekwa sijui kwenye ile show. Show ipi sasa? Jina langu lipi? Harmonize kama yeye na uongozi wake hawajaweka jina la H Baba, si tatizo. Yaani kwangu si tatizo, si tatizo. Awilo alikuwepo, Awilo Longomba ambaye ni king, brother, legend, alikuwepo. Sasa kuna nini? Mbona wasanii walikuwepo kibao? Kama mimi jina langu alikuwepo, kuna wasanii waliowekwa majina yao na wakalalamika na wakajitoa. Tatizo nini sasa? Kikubwa nataka tuniambie kitu kimoja. Hebu tusimame kwa pamoja, tuisimamie Bongo Flava yetu, tusimamie mziki wetu, tukuze mziki wetu, tusapotiane. Kikubwa ni support, tusapotiane. Yaani napenda sana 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 tusapotiane. Hivi vitu hivi bana, eti fulani kaposti hivi kafanya eti sasa hivi ame unfollow fulani si jamani, hii mataka mimi niishije? Inauma sana sana sana. Unajua Watanzania ama ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Mnanijua mimi nilivyo mbishi, mnanijua mimi ni mbishi. Nikikukubali mimi basi ujue kuna kitu cha ziada ambacho umekifanya, mimi nimekukubali. Lakini kwa sasa hivi sikubaliani na hawa machawa. Sikubaliani nao hawa machawa. Nataka niongee ukweli.
Kutoka moyoni. Dhamira yangu na lengo langu kwa kile mlichokiona, kwa ambao niliwaudhi, naombeni mnisamehe kabisa. Kwa ambao mtahisi niko sawa, mtanipongeza kwa hiki ambacho mimi nimekisema. Machawa watatuharibia mziki wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.